Jibu.
Jibu kwa Mashaka. Karibu mpenzi mtazamaji pote ulipo kwenye kipindi chetu cha Jibu kwa Mashaka. Leo tumejaliwa kuwa na mwalimu atakayetuongoza, si mwingine bali ni mwalimu wetu Erastus Samuel Omutamba. Karibu mwalimu.
Karibu mtazamaji.
Asante. Bila kupoteza muda tunakaribisha, jiunge nasi. Tunashukuru kwa sababu umechukua muda wako kutazama kipindi hiki. Na kabla mambo yote tunaomba kwamba mwalimu Omutamba tuongoze kwa maombi.
Mungu wetu, tunaomba neema yako itufungue kusikia wito wako mtakatifu kwa kila Mkristo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Basi mpenzi mtazamaji, tunaangazia leo mada nzuri sana juu ya mwito mtakatifu. Kwamba kumbe yeyote yule ambaye amemkubali Yesu Kristo ni mwito mtakatifu. Wewe unayemkubali Yesu Kristo ni wito mtakatifu. Wito mtakatifu ni upi? Ningependa tuweze kuangalia mafungu mawili alafu mwalimu tuweze kufahamu na mtazamaji upate kufahamu huu wito mtakatifu unatokana na nini. Tunaangazia sana kitabu cha Efeso 1, Efeso 1 mstari wake ni wa pili, wa tatu na wa nne. Lakini hebu nianzie mstari wa 4, nasema hivi. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo. 5 inasema mwalimu, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwamba ni wazi kwamba mtazamaji, ya kwamba Mungu alituchagua hata kabla ya kuweka nini?
Misingi ya dunia.
Misingi ya dunia. Kumaanisha kwamba kumbe sisi ndio tunachagua, sio sisi tunatafuta Mungu. Mungu alifanya nini? Alituchagua. Na nipa fungu lingine ambalo tunaenda kusoma la pili, alafu tuingie pale kitabu cha Yohana 15. Yohana 15 mstari wake ni wa 16. Inasema hivi. Inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Asante.
Asante mwalimu.
Mungu anawaita Waefeso kutoka katika mwito mtakavitu.
Oh, wao walikuwa kwa mwito wa mtakavitu.
Walikuwa katika mwito wa mtakavitu kuwapeleka katika mwito mtakatifu. Unajua neno Efeso linamaanisha kile kinachotamanika.
Tamanika kizuri.
Kinachotamanika. Efeso ilitamanika kwa mambo kadhaa. Kwanza kulikuwa na hekalu la Diana ambalo lilikuwa ni mmojawapo wa miujiza ya dunia. Kila mtu alikuwa anatamani kwenda kuona Huyo
Diana. Huyu kamungu ka Diana.
hekalu tu peke yake. Alafu Diana mwenyewe alikuwa muungu ambaye amechutama. Unajua kitu ambacho kimechutama, kinyago ambacho kimechutama cha matiti, mtaniwia radhi kutumia matiti 12.
Mtaruhusu.
Na kiungu hicho kilikuwa kinasimamia uasherati mtakatifu.
Oho. Leo nafikiri mtazamaji amesikia uasherati mtakatifu kwa sababu ni ya ibada.
Sacred prostitution, Sacred prostitution.
Yes.
Alafu kulikuwa na makuhani 1000 wa kike wa huyu muungu wanafanya uasherati mtakatifu.
Yaani imeitikidiwa kuwa ni mtakatifu.
Kila Mwaefeso mwanamume alitakikana aone kahaba wa hekalu hili mara moja kwa mwaka.
La. Ndio apate mibaraka.
Waliamini kwamba akifanya hivyo kutakuwa na rutuba ya ardhi, alafu mvua itanyesha, alafu mavuno kabambe. Walikuwa na imani hiyo. Na sio hivyo tu, makuhani hawa wa Diana walikuwa wanaandikia watu barua kama hirizi. Ukienda kwao wakikuandikia barua kama hirizi, barua hiyo itakusaidia kufaulu katika biashara. Ikiwa wewe mama ni tasa atapata nini?
Atapata mtoto.
Watoto. Alafu wanasiasa wakitaka kufaulu Wanapewa hiyo irizi kwa sababu Efeso ilikuwa huru.
Ufaulu.
Kwa hivyo kila mtu alitamani sana kwenda pale kupata uhuru wa kisiasa. Alafu Efeso ulikuwa mji wa kujitawala. Kwa hivyo kila mtu anapenda kujitawala, ule uhuru wa kufanya vile ambavyo anataka.
Alikuwa na uhuru vile wanavyotaka.
Na hicho kitivo cha biashara ambavyo vinanawiri kutokana na imani hiyo.
Ile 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 ya kupewa irizi.
Ukitaka kufaulu biashara, taka biashara nenda wapi? Efeso. Alafu Efeso walikuwa wana michezo ya Isthmus kama hii ambayo tunaita ya Marathon Olympics.
Marathon.
Kwa hivyo watu wanaenda huko kutafuta sifa. Mkimbizi mzuri, mchezaji mzuri, mwanamasumbwi mzuri. Alafu wa Efeso walikuwa waimbaji hodari na wadengua viuno. They were great musicians and great dancers.
Hiyo ndio mambo yalifanyika kule Efeso.
Ukitaka muziki, ukitaka densi, unaenda wapi? Huko. Sasa wito ambao Paulo alipokuja kuhubiri hapa miaka 3 aking'ang'ana nao na wakageuka kuwa Wakristo.
Oh.
Sasa hapo ndipo ambapo nasema sasa wito nini? Mtakatifu.
Mtakatifu.
Unatoka katika wito wa Mtakavitu
Ya Artemi na Diana mpaka wili.
Diana, unakuwa mtakatifu, yani Yesu Kristo. Ndio.
Ndio sasa kitu tunapata kwamba wito mtakatifu.
Yeah.
Kuna jambo pia najitokeza mtazamaji hapa kwamba huyu hapa unaona Yesu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu pia tunaona katika huu wito wanahusika wote wawili watatu.
Naam.
Kwa sababu tunaposoma kitabu cha Efeso hicho, Efeso 1 mstari wa 3 tunapata kuona jambo hili. Kwa sababu najua hapo kuna mambo mazuri ambayo tungefaa tujifunze kama Wakristo. Inasema hivi. Waefeso 1 inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye, huyu ni Mungu, kabla ya kuweka msingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Nani anayetuchagua tuwe wanawe? Ni Mungu Baba.
Naam.
Mungu Baba anasema anatuchagua sisi katika ule wito mtakatifu aliotuita sisi tutoke kule. Ni Mungu ndiye aliyeanzisha.
Mm-hmm.
Mungu ndiye anatuita kwa ajili yake tuwe wake.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo Mungu ndiye anachukua nafasi ya kwanza. Ya pili ndio hii. Mstari wa 5 3 6 anasema, na asifiwe utukufu wa neema yake ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Anayetusamea aliyetumwaga damu yake ni nani? Ni Yesu.
Yesu Kristo.
Alafu pale chini pia anatuelezea juu mstari wa 13, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno lake la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Asante.
Sasa hivyo ukiona mtu anapokataa utatu pia kuna tatizo. Hapa Paulo anatuonesha wazi ya kwamba walioita watu watoke katika ibada ya Diana ni nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Wote wanahusika kwa hali moja, kwa hali nyingine kwa ajili ya ukombozi wa wito huo mtakatifu.
Alafu amezingatia, ukienda sura ya 4 anasema kuna watu wa mataifa ambao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu mbili.
Walikuwa mbali.
Wana sababu mbili ambazo zinawafanya wasiwe na uzima wa Mungu, yaani uzima wa maisha matakatifu. Kwanza, watu hao wa mataifa wana ujinga, ignorance. Namba 2, wana ugumu wa nini?
Kwa mioyo yao kiburi
Wa mioyo. Unajua ukichukua viazi unaweka moto kidogo unaondoa, unaweka moto kidogo unaondoa, unaweka moto kidogo unaondoa. Viazi hivyo vinakuwaje?
haiwezi kuiva.
Haviivi,
Kwanza viazi vitamu havitaiva kabisa.
havitaiva, vitakuwa vijinga katika lugha fulani. Ni vijinga. Na viazi hivyo, yani ukiitwa Mungu analeta mwanga na hupokei, analeta na hupokei, unakuwa huyu mtu wa mataifa ambaye kwanza umekuwa mgumu wa moyo, pili alileta elimu, Alileta maarifa, lakini wewe ukachagua kuwa nini?
Moyo
Mjinga.
Mjinga. Inasema hivi mwalimu, mstari wa 11 nafikiri ulikuwa unasema. Inasema naye alitoa wengine kuwa manabii, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa mitume, na wengine kuwa wachungaji, na wengine walimu, kusudi la kuwakamilisha watakatifu wa Mungu. Kwa hivyo kuna vikundi viwili hapa katika Efeso. Wale waliosikia sauti wakawa na tabia ya Kikristo ambao wamemkubali, na kuna wale ambao walifanya nini? Waliyapuuza. Na hatari iliyopo ni kwamba mwalimu umetueleza kwamba kuna wale ambao wanapopuuza maneno haya ni kama mtu anajaribu kuchoma viazi, hakui, anajaribu Ukristo na anabaki pale pale.
Yeah. Anarudi kwa Diana, Ukristo anaenda densi, Ukristo anaenda michezo ya Ithmas, Ukristo hivi.
Anarudi kwa Diana, anachanganya hiyo.
Sasa haivi.
Ndio tunaona katika makanisa leo watu wanapofanya kazi wanachanganya.
Yeah.
Tuko na mila yetu na Kikristo, irisi kwa nguo na nakuja kuabudu.
Yeah. Hirizi iko kwa nguo. Wengine wameweka, hata wengine wamepewa hirizi kutoka kwa shetani bila kujua. Kuna wale ambao wanasema sisi tumetoka, lakini tunataka Wakristo wabebe vitu vyetu tu.
Wewe enda tu na jina la Kikristo lakini tembea na hizi vitu.
Lakini vitu vyetu umefunga funga kwa mwili hivi, unaenda hivyo. Sasa pepo anajua tu, akitaka kukufikia anakuja tu.
Kwa sababu uko na link, uko na jambo la kuwapatanisha.
Umenyoa kama nini ya Diana, anakujia kwa hiyo. Umevaa hivi kiatu hivi, anakujia kwa hiyo. Sasa ni Mkristo lakini pepo wa Diana angala anafanya namna gani?
Anafanya mtawala.
Anamtawala. Unaona hapa ni kana kwamba ngono ilikuwa ni kama ibada. Mkipanda mahindi ngono, mkivuna ngono,
Ngono. Mkitaka kujenga
kujenga ngono,
na ukitaka kuwa mwanasiasa watembelee.
watembelee.
Ambayo tunaona katika maisha yetu ya siku hizi.
Yeah, iko.
Kuna watu wakitaka siasa wanaenda kutafuta vitu hivi kama hivi.
Sasa mwito pale anasema mvue, mvue utu wa kale.
Utu wa kale.
Halafu anasema ukivua ufanye namna gani? Uvae, uvae. Yaani anakutuma katika chumba cha kuvaa. Anakwambia huu wito mtakatifu unahusu bidii fulani ya kuingia katika chumba cha kuvaa, uvue. Na ukishavua, ukiwa huko fanya namna gani? Vaa.
Usipovalia sasa.
Usipovaa utatoka huko ukiwa namna gani? Uchi. Na kuna wengi walivua, ndio walijaribu kuacha mila, lakini hawajafanya namna gani?
Hawajavalia.
Hawajavaa. Kwa hiyo unasikia kanisa la Laodikia, historia ya mwisho ya dunia inasema wewe ni maskini, kipofu na nini na uchi.
Sio mavazi uchi.
Ona Kristo anasema hivyo.
Waefeso Ufunuo 3.
Ufunuo.
Yes. Hebu nisome mwalimu, kwa sababu kwa manufaa ya mtazamaji kwamba 3 mstari wake je, Laodikia mstari wa 14.
Yeah, so yeah.
Anasema hivi, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Yeah.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha kama kule watu wa Efeso, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Waefeso, Na uchi. Unaona hivyo? Ujioni uko uchi. Ulienda ukavua, lakini hukufanya magani? Hukuvaa.
Hukuyavalia mavazi ya haki ya Kristo.
Yeah, hukuvaa. Uko tu kwa mila ya Diana ile, uko michezo, uko siasa hiyo imeingia, uko, lakini huna Yesu, hujavaa Yesu.
Hujamvalia Yesu.
Yeah.
Ndio haya madhara tunazidi kuyaona kanisani.
Yeah. Sasa huu mwito mtakatifu kwa waumini wavue utu wa kale.
Mtu sana wavue kabisa na wasikae hivyo,
Wavae.
wavae.
Taona watavaa nini.
Haya mwalimu, tutaka tuweze kuangalia kuna vipawa ambayo Roho Mtakatifu ataweza kutuonesha mambo haya. Na kwa sababu ya muda tutaka tuende pumzikoni kidogo. Mtazamaji, tuomba kwamba uwe na subira tu, tutaendelea na kipindi kimahali hapa hapo ambapo tumeachia. Mungu akubariki. Jibu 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 kwa mashaka. Karibu.
Karibu mpenzi mtazamaji popote ulipo, tumerejea tena pia kwenye fundisho hili, na kama umefungua televisheni yako hivi sasa, tunaendelea na kipindi cha Jibu kwa Mashaka, na tunaangazia sana juu ya mwito mtakatifu ambao tumeitwa mimi na wewe, na tumetambua ya kwamba ili uweze kuendelea kuwa Mkristo lazima utoe utu wa kale, uyavue na uyavae mavazi ya haki ya Kristo ili uweze kuenenda katika njia inayofaa. Na hapo ndio mahali tulikuwa mwalimu, kwamba kuna tabia ya Mkristo ambaye ameitwa lazima idhihirike, ionekane.
Naam.
Na ndio Paulo anajaribu kuambia kanisa la Efeso ya kwamba mmetoa huo, ndio akasema kitabu cha Matendo kwamba tumeitwa kila mtu, kitabu cha Efeso 4 mstari wa 11, kwamba ameita wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu na wachungaji na wainjilisti. Kwa hivyo kila mmoja katika kanisa hili ameitwa na jukumu lake la kufanya, wito mtakatifu.
Na awe mwinjilisti ambaye amevua ya kale.
Mavazi ya kale, asiendeleshe mafundisho ya Diana.
Awe mtume ambaye amevua.
Aha.
Akiwa ni mtume ambaye anatafuta pesa za Diana akitumia pepo wa Efeso, aachane na hiyo.
Aha. Ndio.
Asiwe yule ambaye anaita watu kwa Mungu akitumia nguvu za pepo wa Diana.
Za giza.
Sio hivyo, avue.
Aha. Aha.
Alafu maandiko ni vivyo hivyo.
Na akiwa mchungaji ni vivyo hivyo, kwa sababu tumeona wachungaji wengine wanatumia nguvu siku hizi, unasikia anaenda kuzikwa siku tatu ndio aje kanisani bila kuoga, bado ni nguvu za nini? Za Diana.
Za Diana hatemi huko. Na lakini kuna wale ambao wanavua lakini wanafanya mambo mengine, hawavai.
Hawavai tena.
Ni nini athari yake? Kitabu cha Mathayo, Mathayo 12
Mathayo 12 inasema,
fungu la 43 hadi 45.
inasema hivi, Mathayo 12:40, pepo mchafu 43, Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Halafu useme
Hata akija aione tupu, imefagiwa na kupambwa.
na kupambwa.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Hiki kizazi hiki, angalia vizuri kwamba alivua, lakini hakufanya namna gani?
Hakuvalia.
Hakuvaa, akawacha iko wazi. Pili, akaifagia, aliifagia, hakuiosha.
Aha. Aha.
Unajua kuna tofauti ya nyumba iliyofagiwa na nyumba iliyooshwa.
Alifagia tu, alipigwa deki. Aha.
Iliyofagiwa inabaki na nini?
Aha. Vumbi vumbi.
Vumbi vumbi. Alafu imepambwa. Kule kupamba wanasema garnishing. Ukiona wamama akitengeneza keki akiweka sukari juu, unadhani juu ni yote ni sukari, kumbe ndani ni nini?
Juu juu. Sukari.
Ni unga.
Ni unga.
Ni unga. Na inasema kwamba yani hiyo pepo anafurahi sana. Amepamba, anajua amri za Mungu, hakuna shida. Kuimba anajua hakuna shida.
Wewe imba tu.
Hata apambe mapambo, afanya kuhubiri, afanye miujiza, hakuna shida.
Wewe endelea tu.
Endelea, fanya, hata ongea kwa lugha, hakuna shida. Lakini haikuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Wadamu. Aha.
Unaona, haijaoshwa, haina Yesu,
Joshua hajavalia haki ya Yesu.
hajavalia haki ya Yesu. Alafu pepo yule maandiko anasema anaenda analeta pepo wengine
Wabaya zaidi kuliko yeye.
saba, wanakuwa wanane. Unasikia? Sasa wakisha kuwa wanane, wanasema hali ya mwisho ya mtu huyo ni mbaya kuliko ya nini? Ya kwanza.
Ya hapo mbeleni.
Ndio maana dunia sasa inasema Wakristo wanakaaje? Ikiwa ni wizi ndio wanaooa. Ikiwa ni kutoa binadamu kafara ndio wanaotoa kafara.
Kafara ndio wanaona.
Ikiwa ni siasa ndio wao wako kwenye siasa. Sasa huyu Mungu wao ako wapi? Chumvi yao badala ya wao kuwa chumvi ya dunia wamekuwa sukari ya dunia.
Chumvi ya dunia.
Na unajua sukari nyingi huondoa meno.
No. Kuleta madhara makubwa pia.
Madhara makubwa. Sasa tukivua na tusivae, ladha ya waumini inapotea katika dunia. Na unaona sasa, uangalie Wakristo, michezo ya mpira, utapata watu wanafuata mpira kuliko Wakristo.
Kuliko Mungu.
Yeah, wengine wanaenda kwa waganga badala ya nini? Ya wainjilisti ambao tunadhani kwamba wanafanya.
Unataka
Sasa huo wito ni kwamba hivi watu wavue utu wa kale,
kale. Na wasikae hivyo tu, wavale.
wasikae hivyo, wavae. Nao jinsi ya kuvaa, mwalimu wangu, unajua mtoto akipewa nguo hii, mtoto mdogo akipewa suruali ya matendeguu, anavaaje?
Aha. Na mwalimu.
Anaweka miguu yote
Yote mbili kwa shimo.
miguu yote. Sasa unapata amevaa huku, kumekaa huku, kwengine, kwa sababu hajafunzwa namna ya kufanya namna gani ya kuvaa.
Ya kuvalia.
Ndio maana tulisema katika vipindi vilivyotangulia, wokovu sio kuzungumza katika lugha. Ni mojawapo tu, lakini ni mtoto ambaye ameweka miguu yote katika nini? Guu moja la suruali.
Katika sehemu moja, guu moja la aha.
Sasa huko anaonekana hajaingia vizuri. Ni jinsi gani ambavyo wanavaa? Angalia ile kitabu cha Yohana 3:16.
Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Wito huo mtakatifu una mambo matano hapo. Kwanza, ana Mungu. Unaona pale? Pili, ana upendo wa Mungu, alipenda.
Aha. Ndio.
Tatu, yeye si mpenda dunia, Mungu alipenda. He is not worldly. Unaona hivyo? Alafu nne, akamtoa a giver. Ni Mkristo ambaye anatoa.
Anatoa,
Wengine ni Wakristo lakini ni wachoyo,
hawatoi.
hawatoi, lazima wahubiriwe ulie ndipo atoe sadaka.
Lazima ionekane kwa matoleo.
Inaonekana kwa matoleo. Alafu his only son, maandiko anasema aliye na mwana anao nini?
Anao uzima, uzima wa milele.
Uzima. Kwa hivyo tukisema wito mtakatifu ana mwana, alafu mwisho hiyo inasema anaamini.
Yako na imani.
Ikiwa ana haya matano, amevaa. Na sehemu ya mwisho hiyo ya imani, hiyo ndio maana unaona kwamba namna ya kufanya imani ifanye kazi ni muhimu. Ni vipi? Maria anasema imani ni hii, iwe kwangu kulingana na neno lako. Neno lako. Ile Wakorintho wa pili 4:13.
Wakorintho wa pili
4:13.
4:13 inasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani,
Roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini
kama alivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena.
nalinena.
Na sisi nasi tuamini
Na sisi nasi tuamini,
na kwa sababu hiyo twanena.
Twanena. Sasa ikiwa unaamini michezo ya Diana, utakuwa unanena nini? Michezo ya Diana.
Michezo ya Diana
Ikiwa unaamini densi na kudengua viuno vya Efeso, utakuwa unaenda densi kila wikendi, uko densi.
utaonyesha, na hata utaonyesha kanisani, sio?
Hata utabeba hiyo densi ulete wapi?
Kanisani
Kanisani. Sasa watu wanashangaa, hii densi ya kanisa na hii ya nje tofauti iko wapi?
wanashangaa, kumbe ni mtu bado anaendelea na
Wanashangaa. Sasa watu wa densi wanasema, si Wakristo wana densi kama sisi, hakuna tofauti, wacha tu densi huko namna hiyo. Sasa huo wito mtakatifu haufanyi namna gani?
hao
Kama unaamini siasa, utaongea nini? Siasa, kuanzia Facebook mpaka TikTok, mpaka hiyo nyingine inaitwa namna gani, Instagram, mpaka hiyo yote hayo ni siasa peke yake.
siasa nayo yote mwalimu.
Alafu unapatia Mungu dakika 30 Jumapili ama Jumamosi, alafu unasema wewe ni Mkristo.
Mwalimu, Mungu atusaidie kwa jambo hili. Manake hii ndio mambo ambayo tunayafanya kama Wakristo.
Ndio yaliyoko sasa.
Mtazamaji mahali walipo, haya ndio mambo wanafanya. Watu wamechanganya mila ya Diana na mila ya Kikristo. Na Yesu anasema tuyavue.
Tuyaondoe kabisa.
Ni nani anakimbia? Mimi ni mkimbizi, mimi ni mkimbiaji, mimi ni mkimbiaji. Mkimbiaji akiongea anasikilizwa kuliko Yesu Kristo.
Nafasi hiyo anapewa nafasi hiyo.
Mwanasiasa akiongea, hakuna mchungaji aliye na nguvu za kumwambia kwamba mwanasiasa hapa kulikuja mbele ya Yesu.
Hapo amekuja neno mbele za Mungu.
Ni makanisa mangapi ambaye amewaachia wanasiasa na kuwapatia nafasi ya kuongea wanayotaka kuongea? Alafu wanachanganya dini na nini na siasa.
Na siasa
Sasa unapata Ukristo hauonekani, hauna mashiko. Na kweli nasema hali yao ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya nini?
huwa mbaya kuliko hapa kwanza.
Ya kwanza. Ya kwanza.
Mwalimu, tunataka tuweze kufanya hiyo paradigm, tuweze kuhama kabisa, tuyavue kabisa, ili matendo ya Mkristo yaonekane, ambao ulitaja kwamba ni upendo, tukaona ya kwamba kuna msamaha, pale kuna utapenda jirani yako kama nafsi yako, hutajali mwenzako, hutamwombea adui yako.
Ya. Avue. Ya. Ya. Ya.
Ndio tabia ambayo inaonekana Paulo anasisitiza sana kwa watu wa Efeso, kanisa ambalo leo pia na sisi watu hawapendani. Katika kanisa leo watu wako na siri, wana mfano wa uteua.
Yesu alisema hivi, jinsi ambavyo nimewapenda, si ndio?
Ndio.
Pendaneni ninyi kwa ninyi.
Ninyi.
Aliwapendaje?
Alijitoa, alisacrifice.
Hivi akawafia. Pili, anaona makosa yao, hazingatii makosa, anazingatia uzuri ulio ndani. Sisi tunaunywanywa. Uone makosa, makosa ndio inakuwa injili yako.
Badala ya
Usikie, oh, pastor alienda choo, na hapa nje unaibeba kwa mikono ukitembeza, ukionyesha watu, ni wewe unanukiwa. Lakini Kristo anajua Petro anaweza akasahau, nitamsaidia. Thomas ni mgumu, lakini nitamleta. Salome na yule nini wanaenda, wanakimbia wanaenda Emmaus, nitawarejesha.
Magdalene
Wito mtakatifu
wa kuweza kuwaleta kila mmoja na kupenda jirani.
kila mmoja. Asante.
Mpenzi mtazamaji, pote ulipo, umesikia kwamba kweli kuna wito mtakatifu ambao tumeitiwa na kila mmoja amepewa jukumu la kufanya. Wengine wameitwa kuwa wainjilisti ambao wamevua mavazi yao ya kale na wamemvaa Kristo, ambao wanahubiri ukweli, na pia wachungaji vivyo hivyo. Na hata pia amesema kanisa liweze kuwa na umoja, sio umoja wa sheria ya dunia, ni umoja wa upendo na kuenzi wenzao. Anasema kwamba mnapofanya kila jambo msifanye kwa mashindano, kwamba tuweze kuwa na upendo. Mungu akubariki mtazamaji.
Upendo huo
Sekunde chache tu mwalimu.
unamwaywa ndani ya moyo wetu kulingana na Roho Mtakatifu ambaye anapewa sisi, kitabu cha Warumi.
Mtakatifu. Asante, asante.
Amwage hilo pendo.
Asante mwalimu, nashukuru sana kwa sababu ya jambo hilo. Mtazamaji, pale kuna nambari ya simu, waweza kutuma mchango wako wa neno hili au fundisho hili. Pia unaweza kuuliza swali pale pia, ili kwamba wote tuweze kushirikiana. Mungu akubariki. Na pia ikiwa kama una jambo ama unahitaji ubatizo wa kweli ama unahitaji kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo, penyeza tu, tuma ujumbe harafa fupi, nasi tutaweza kufika mahali ulipo na kuendelea kujifunza. Mungu akubariki, akulinde, akutunze, akuinue hadi tutakapoonana tena kwa kipindi kingine.